Nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wangu, wananchi wa kata ya Sambasha na wengine wote waliojitokeza. Ninyi mmefanya jambo la heshima sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na mmefanya hivi kwa sababu ninyi mnajua na mimi ndo naishi na ninyi kila siku. Kwa hiyo mmechagua fungu lililo jema, na naamini kwamba ushindi wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko huu. Tumerudi mahakamani hapa na ninyi ni mashahidi. Hii ni mara ya 4 narudishwa mahakamani. Hii ni mara ya 4 nasomewa mashtaka yale yale kama mlivyosikia, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna nukta yoyote iliyobadilishwa kwenye mashtaka. Na haya mashtaka yanakuja kila mara. Lazima sasa nilifika sehemu nikanyamaza, lakini wananchi wangu nao wana haki ya kujua kwamba ni nini kinaendelea. Kazi tulionao vijana wote wa mkoa wa Arusha, hatukuchaguliwa wala hatukuteuliwa wala hatukupewa kazi hii ya kuendeleza visasi, majivuno, ujuaji na ubabe. Tulipewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunawapunguzia wananchi ukali wa maisha. Kama tutaendelea kukwamishana kwa namna ile yenyewe hii inayoendelea, kwamba mtu atakaposema jambo lolote inageuka kuwa mgogoro, haitakuwa sahihi hata kidogo. Mimi niwaambie wananchi wangu, niwaambie leo na niwaambie kwa mara nyingine, yale mashtaka yameletwa hapa mara ya 4, na nataka niwaambie kesi iko mahakamani. Hii kesi mtakuja mtasikia tena kwamba imeondolewa, na wataiondoa walioileta, kwa sababu haiwezekani maelekezo yanakuwa kila mara mahakama hii itumike kuidhinisha uovu. Hii ni mahakama ina heshima yake, ni mahakama takatifu. Hii sio karakana ya shetani. Mimi kuniweka ndani, mimi kunirudisha mahakamani ili kuniziba mdomo, ili kunizuia kwenye juhudi zangu za kumsaidia rais, kwa sababu hayo ndio maoni yangu, na ninyi wananchi ni mashahidi. Ni mashahidi wa kazi ninazozifanya Sambasha, ni mashahidi. Kazi hizo nazifanya bila uoga, na ndio kazi anazozifanya rais, na ndio maana sasa namuelewa mara zote kwa nini rais anasema naombeni sana mniombee. Anasema kwa sababu anajua kwamba kuna watu siku zote atakapotokea mtu athubutu na amue kusema ukweli, watatokea watu wa kumkwamisha. Sasa nilichagua kuwa kiongozi. Sintakwamishwa na mtu, sintakoma kuwa kiongozi, na sintakoma wala sintakatishwa tamaa na watu wanaodhani wanaweza kutumia mamlaka na madaraka yao kuwanyanyasa wengine. Mungu anaona, rais anaona. Kabla Mungu hajachukua hatua.
Haya ndiyo makosa makubwa ya Ole Sabaya. Kosa la Power Listen Sabaya pale Hai ni kurejesha ardhi ya Waislamu waliopolwa na matajiri wa Hai na kuirudisha kwa BAKWATA. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kurejesha mashamba ya ushirika iliyopolwa na matajiri wa Hai na kuwapa wananchi wanyonge walime na kujipatia mlo wao badala ya kukodishwa na matajiri. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kufukua mapango ya majambazi wa magari Arusha, Moshi, Mererani na Dar es Salaam yaliyokuwa yanajifisha wilayani Hai. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kuwarejesha walimu wanyonge waliodhulumiwa pesa zao na QNet. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kuwapigania wananchi wanyonge waliopolwa ardhi yao pale Hai na matajiri wa Kimachame. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kurejesha jimbo la Hai, halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya vijiji mikononi mwa CCM. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kuongeza makusanyo ya kodi ya TRA na kodi ya halmashauri ya wilaya na kuwadhibiti wakwepa kodi huko Hai. Kosa la Lengai Ole Sabaya ni kuwafanya wananchi wa Hai waishi bila hofu ya ujambazi. Sasa kama huu ndio ujambazi wa Lengai Ole Sabaya, basi tunawahitaji majambazi wengi zaidi wa aina hii hapa Tanzania ili tuweze kusonga mbele. Wataalamu wa utambuzi wanasema ukimhamisha OCD au mkuu wa kituo, halafu wanaoshangilia sana ni wahalifu, halafu wananchi wanyonge wanasikitika, jitafakari mara mbili. Nimefuatilia kwenye social media hata kule Hai tangu Ili sakata la kusimamishwa kazi DC Lengai Ole Sabaya, wanaoshangilia sana ni majambazi wa Hai na majahili wa siasa hapa nchini, yaani Chadema, kuliko wananchi wanyonge wa Hai na wananchi wazalendo wa taifa hili. Lengai Ole Sabaya sisi kwetu wana CCM ni shujaa alijitoa maisha na uhai wake kupigania CCM hata kabla hajawa mkuu wa wilaya. Lengai Ole Sabaya ni kati ya vijana wachache ndani ya CCM ambao wako tayari kupoteza uhai wao kwa kupigania maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Lengai Ole Sabaya ni shujaa kijana na kiongozi mahiri wa baadaye wa Chama cha Mapinduzi huko kaskazini mwa Tanzania. Anachopaswa kufanya ni kutuliza akili na kujijenga ndani ya chama na kuachana na vyeo vya uteuzi. Lengai Ole Sabaya atakuja kuwa moja ya wanasiasa wakubwa katika ukanda wa kaskazini kama akina Edward Sokoine, Edward Lowassa na Cleopa David Msuya. Niseme kuwa Lengai Ole Sabaya nimefahamiana naye wakati wa sakata la bomu la Olisti ambapo balozi wa Papa hapa nchini alinusurika kuuawa pale Arusha, ambapo kijana Lengai Ole Sabaya alifanya kazi kubwa sana na namtambua kuwa ni kijana jasiri na mzalendo kwa taifa lake. Pamoja na kwamba baada ya kupata ukuu wa wilaya aligeuka na kutengenezea watu majungu, na mimi ni wahanga wa Lengai Ole Sabaya kwa wasaidizi wa Rais Ikulu na kutaka kunichonganisha na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mimi binafsi niliamua kumsamehe na kumwachia Mungu, lakini hiyo tu haiondoi ukweli kwangu kuwa Lengai Ole Sabaya kwetu wana CCM abaki kuwa shujaa na kijana mpambanaji kweli kweli. Kusimamishwa kwa uchunguzi sio mwisho wa mapambano. Nakumbuka stori ya Mzee Mwinyi akiwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1978 alijiuzulu uwaziri kwa kashfa ya mauaji. Nafikiri Mwanza tena alijiuzulu wakati rais ni Nyerere. Imagine so. Baada ya kujiuzulu, Mwalimu alimwita nyumbani kwake Msasani. Awali Mwalimu Nyerere alifahamu kuwa Mwinyi ana hofu na hayuko comfortable, lakini alipokutana naye akampa chazi na kumpa taarifa kuwa amemteua kuwa balozi wa Misri. Imagine, pengine Mzee Mwinyi alifikiri huo ndio mwisho wa siasa, lakini Mungu alimwandalia nafasi nyingine ambapo ikampa heshima akawa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ushauri wangu ni mapambano ya kisiasa ni kufa na kupona, wakati mwingine hata kupoteza maisha. Viongozi wetu wa chama lazima watambue kuwa hakuna siku wapinzani wa CCM watamfurahisha kiongozi shupavu wa CCM. Viongozi wetu wa chama watambue kuwalinda vijana wanaopigania chama kwa gharama yoyote ile, kuwatia moyo vijana wengine wanaopigania chama kama kuna changamoto za kimaadili. Chama chetu kina idara maalum ya usalama na maadili kwa viongozi na wanachama wake warekebishwe huko. Kusimamishwa kazi kwa Lengai Sabaya inawezekana ikawa ni njia bora zaidi ya kumuimarisha kisiasa. Ujumbe huo mzito umepata wachangiaji wengi sana, ambapo baadhi ya watu wamepiga kura ya ndio na wengine hapana. Mabuba Mbasa ametoa maoni yake kupitia ujumbe huu, ambapo yeye alianza kwa kusema kuwa mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sabaya anachukiwa na Mbowe na genge lake kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya. Ushauri kwa mama awe makini asije akaingia kwenye mtego wa kutegeshwa ngoma na wapinzani kwa kuwanufaisha wao. Hayati Rais JPM aliwahi kusema, ukiona adui zako wanakushangilia jiulize mara mbili mbili kuwa ni wapi umekosea. Kulimasta naye hajakaa kimya, ameanza kwa kusema hapo ndipo tulipofika kwa sababu nchi inaendeshwa kwa mihemko ya watu wa mitandao wakilishwa matango pori. Kiongozi wao naye anayebeba, tuna safari ndefu sana. Pole sana Ole Sabaya, wala usishangae kwa sababu ndiyo tulipofika. K wa Mapacha amesema kabla ya JPM, CCM ndiyo chama kilichokuwa na mafisadi, majambazi na